Na wataalamu wa hali ya juu pamoja na kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya kabla na baada ya kuhitimu. Mheshimiwa Spika, hili ni wazo ambalo liliwahi kuletwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita mwezi wa Juni alipopendekeza ya kwamba taifa nzima, nchi nzima ama katika serikali ya ugatuzi kuwe na hospitali ya rufaa katika kila kaunti. Ningelipenda kuweza kutoa utaratibu wa mambo fulani ambayo yanachangia kuwepo kwa hizi hospitali kwa sababu Mheshimiwa Spika, asilimia 80 ya Wakenya ni wale ambao hawawezi fikia huduma hizi za afya. Nitaanza kwa kutoa mifano ambayo imesalia katika historia ya Kenya. Kwa mfano, nitaanza na kwangu nyumbani kule sehemu za Mombasa. Kuna mtoto mdogo kwa jina la Satrin Osinya, Baby Osinya, aliyeweza kupigwa risasi na akakaa na risasi kwenye kichwa kwa siku kama takriban 4 hivi kabla aweze kuletwa Nairobi ili afanyiwe upasuaji. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba iwapo hatutakuwa na huduma za afya katika kila kaunti, tutakuwa katika hali mbaya sana. Ukiangalia kwa mfano kama hospitali ya Coast General iliyoko Mombasa inahudumia kaunti sita: Taita Taveta, Tana River, Kwale, Kilifi. Haya ni baadhi ya kaunti ambazo zinategemea hospitali hii katika huduma za rufaa. Shirika la Afya Duniani WHO lina mapendekezo yake ambayo inasema ya kwamba daktari mmoja anawaida aliye na matatizo chungu nzima. Hospitali ambazo ningelipenda zianze kufanyiwa ukarabati wa hali ya juu na kuanza kuweza kufikia wananchi katika kufika ile kiwango ya level 6 ni Meru, Embu, Mombasa, Kakamega, Busia, Jaramogi, Garissa na Kisii ambao ni level 5 ziweze boreshwa. Mheshimiwa Spika, nadhani utashangaa nikikwambia kwamba taifa hili lina madaktari wa kutibu saratani, yaani oncologist kwa lugha ya Kimombo, ambao wanatibu saratani nchini Kenya, wanaohudumia Wakenya takriban milioni 45 ni madaktari 23 peke yake. Hawa madaktari ni madaktari wa kibinafsi. Namaanisha vipi? Ni madaktari ambao wanahudumu katika hospitali ambazo ni hospitali za wale ambao wana nguvu kama Aga Khan, Nairobi Hospital, na Mkenya wa kawaida hawezi enda kutibu magonjwa yake ya saratani katika hospitali hiyo. Kenya miaka 55 ya uhuru, leo tunajipiga kifua tukisema tumeendelea, na ilhali tuna madaktari wa upasuaji yaani neurosurgeon 18 Kenya nzima. Ni aibu, ni aibu iwapo tuna madaktari 18 Kenya nzima. Leo tunajipiga kifua na kusema ya kwamba tuna madaktari tosha, tuna madaktari ambao ni madaktari wa figo, kwa lugha ya Kimombo tunawaita nephrologist. Hawa ni 16 pekee. Nikizungumzia Mombasa tuna wawili pekee. Mheshimiwa Spika, hawa maskini nani atawafikia? Leo mbunge katika bunge hili akisikia anasokotwa na tumbo kidogo tu, yeye ana personal doctor wake, yeye ana nguvu za kwenda katika hospitali na kuhudumiwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kule mashinani kuna watu ambao tumbo zao zinanguruma kama mitambo ya kuchapia mahindi, lakini hawajui wataenda wapi. Mheshimiwa Spika, hawajui wataenda wapi kwa sababu hawana daktari wa kibinafsi, hospitali haziyuko karibu, iliyoko karibu iko katika kaunti nyingine. Na haya ndiyo mambo ambayo nataka tuangalie. Kwa